Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua vitu kama hivi bwana, unatakiwa uwe navyo karibu muda wote, uwe na karibu na Mwenyezi Mungu.
Salamu aleikum baba.
Wa alaikum salam. Vipi? Kaa chini bwana. Marahaba, ujambo? Kwema kabisa. Heri. Leo mbona hujaenda chuo?
Leo Ijumaa.
Ah, kumbe leo Ijumaa leo. Ah. Umefunga? Umefunga mwanangu Maimuna? Haya bwana, mimi babako tunapitia pitia hapa. Unajua bwana, ukiwa kwenye funga bwana, lazima uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Upo mwanangu? Basi sawa. Au kuna jipya?
Baba, utabidi kufanya kitu gani katika mwezi wa Ramadhani?
Ah, unataka kufahamu vitu gani ambavyo haviruhusiwi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ah, mwanangu, ni vitu vingi sana ambavyo haviruhusiwi. Unaona? Lakini nitakutajia vichache. Maana nikianza kukuhadisia kuanzia moja mpaka cha mwisho. Tukifika kile cha mwisho kile, cha kwanza lazima ukisahau. Sasa hapo kwa kukusaidia mwanangu, kwa siku niwe nakutajia vitu vitatu vitatu, unatakiwa uviweke kichwani. Unanielewa? Ah, kitu cha kwanza kabisa, kumsengenya mtu. Kumsengenya mtu mwanangu haitakiwi hata kidogo ukiwa kwenye swaumu. Namaanisha kwamba kumsema. Na kitu cha pili, kama mimi baba yako sitakiwi kumtumia pesa mwanamke au kuongea naye wala kukutana naye. Lakini mama yako unaruhusiwa kuongea naye na kukutana naye, sawa? Kwa sababu mama yako mimi nimemuoa, tumefunga ndoa kabisa pale Chalinze. Na kitu cha tatu, unaona, unatakiwa muda wote uwe na Mwenyezi Mungu, uwe na kitabu cha dini muda wote, na unatakiwa kuswali. Sio unaswali huku unafikiria uji sijui mama akapika leo, sijui mama akapika tambi. La hasha mwanangu. Ukiwa kwenye swali, kuwa kwenye swala, usikifikirie kitu chochote ambacho kipo nje na swala. Umenielewa? Ah, basi sawa. Au kuna lingine? Basi sawa. Leo nimekutajia vitatu, lakini ukija kesho nitakutajia vingine vitatu na vikariri mwanangu mdogo mdogo, sawa? Sawa basi, nenda ndani. Haya. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Vipi? Mzima? Sasa niko nakwambiaje? Baadaye nataka tukutane. Mke wangu kaondoka mpaka Ramadhani ishe ndo anarudi leo. Siku 30. Wewe achana naye, yeye kaondoka kaniachia mwanangu Maimuna, ndo kamwacha hapa. Yeye kashaondoka. Ramadhani ikisha ndo anarudi. Kwanza achana, kwanza mwenyewe simpendi. Kwanza ana kichwa unaweza kusema tairi la ndege. Mizio imemshuka kama nyonyesha toto yatima. Yote ya kazi gani? Mimi nakupenda wewe bwana. Hilo sijali. Sharti gani tena jamani? Kwa hiyo nataka muda wote nikikupigia nipokee simu. Hata nikiwa chooni.
Basi usijali, piga simu muda wote, hata usiku wa manane mimi nakupokelea. Napokea. Ah, una shida shilingi ngapi? 40,000. Ah, basi sawa. Nakutumia sasa hivi hapa, naenda kwa wakala. Jina tokea nani? Shadi ya Masumbuko. Ah, hilo sijali, imeisha hiyo. Si Shadi ya Masumbuko?
Baba, unaongea na nani?
Naongea na fundi jiko mwanangu. Huyu fundi jiko nampigia simu muda wote apokee, sasa hivi ndo kapokea. Nataka tutengenezee jiko letu ile mradi baadaye tupike futari.
Mbona ndani hamna jiko bovu?
Ndani mna jiko bovu? Limeenda wapi?
Au unaongea na mchepuko wako? Tulisema siku ya Ramadhani kuongea mwanamke vibaya na kumtumia hela.
Wewe bwana, kukufundisha siwe tabu. Mimi kukupa elimu ndo unaifanya fimbo kunipigia mimi? Toka. Mbwa. Na bwana, ningemsikiza mamako kipindi kile nataka kutoa mimba yako, usingenisumbua. Wewe mtoto gani unifuatilia fuatilia baba yako maisha yangu unanifuatilia fuatilia? Tena ukome. Halo. Hamna, mimi niko kwenye swala mpenzi wangu.
Baba, hiyo swala mwendo kasi hapo.